Bwato TV en direct. Bwato TV en direct na USA. Bwato TV, Bwato TV, Bwato TV en direct, Bwato TV en direct. Michel Menge en direct na Bwato TV. Michel Menge en direct na Bwato TV en direct Michel Menge. Bo mambre bot na basalimia bon weekend. Bapendwa wanafataka Bwato TV USA. Bwato TV, Bwato TV, Bwato TV, Bwato TV en direct na USA. Michel Menge en direct na Bwato TV. Bo bambiaka mkiona Michel Menge anachomoka, yani iko na vitu anakia kubambia. Kama Michel Menge mnamuona, muye kama kuko kitu anakia kubaelezea. Tunaangalia maluki, tunachange maluki, maposition ya studio en direct na Bwato TV. Michel Menge en direct na Bwato TV. Bon anniversaire. Bwato TV ezalaka février. Na batakia bon anniversaire hapa kwa Michel Menge, directeur wa Bwato TV. Na batakia bon anniversaire hapa kwa Bwato TV. En direct na Bwato TV Michel Menge. Bosijue beba lizalaka le 29. Sio kama itakuwa anniversaire itakuwa next year, kama itakuwa mwa hii mwaka, kama mwaka kesho sijue. Juu mwezi inaweza itaisha na 28. En tout cas mwezi azalaka le 29, pole sana. Pole kabisa, maana itakuwa hata fika le 29, itafika itaisha le 28 na waza ndaangalia calendrier mzuri. Mekata fikia le 28 antukana inaisha mwezi la le 29, maana inaonekana kama haitakuwa bon anniversaire kwake kwa hii mwaka, ni mwaka kesho sasa. Hii mwaka inaishaka, hii mwezi inaishaka na soit 28 jours, soit 30, soit 29 jours. Donc mwezi laka le 29 na kama mwezi inaisha le 28, antukana nampatia pole. Achunge mwaka kesho, mais bote la tu février nabatakia bon anniversaire. Michel Menge, ikikuwa bwana, ikikuwa bibi, ikikuwa baba ifaka mariage, kama ifaka mariage mu février, nabatakia anniversaire pia mariage yenu. Ule ni Michel Menge mweko pale mbele ya kamera ya Bwato TV USA. Asante sana Michel Menge. Nitaka kuzungumzia kuhusu nchi yetu ya Congo. Toujours nchi ya Congo haiko mzuri. Nabambia kisha balimwatake Salomo kule Kindu kwabo kwa kuzaliwa. Sasa vile Michel Menge nashuka Kindu mie. Groupe tu ya bajamaa ba mwa tu hivi bele waingie sebo mumwatake Michel Menge niko kwa fa sote arolema kwetu Kindu Maniema kwa mimi nizaliwa. Kambele mbele shoka kulonga mpira kabakia. Politique ya UDPS. Banafanya cop bele kumwatake mtu wa Moise Katumbi. Mamoro iko mtu mmoja kufa tayari kule. Kulikufaka mtu mmoja bangine 50 blessés. Donc ilikuwa attaque moya balifanya kwa ilikuwa putsch organisé na gouvernement provincial ya Maniema. Ilikuwa putsch organisé juu Moise Katumbi. Donc UDPS hatuyue inataka nini. Bakwa wanasema oh PPRD PPRD PPRD, UDPS nayo hatujue inataka nini UDPS. Asante sana Bwato TV anabaletaka toujours Ba preuve. Bon, juste nilikuwa penda kuya kuongelea leo kuhusu mabarabara ya Congo, problème ya courant ya Congo, problème ya maji Congo. Ndio nitaka kuongelea par rapport na mainchi ingine. Ba politicien congolais, nani aliyewaloga wa ndugu? Nani mwenye alilokaka ba politicien Congo? Ni buloji bali balokaka au kitu gani? Tunaenda niveau ya Kindu, Maniema, saki ya ciment $50, $45, ikishuka njo ma $30, ikishuka njo 40, 35, 40 hivi wetu kwa siku ma $40 hivi saki ya ciment mu niveau ya Kindu. Hilo tena inatokana na nini? Kukosa mabarabara. Kukosa mabarabara, ile inatokana na kukosa mabarabara. Tulisiaka slogan ya Kabila wakati aliingiaka, oh, 5 chantier. Nitafanya 5 chantier nikiingia. Barabara, maji, masomo, kura, nini. Lakini 5 chantier yake hatukujua kama ilishaka wapi. 18 yake ikaisha, Kabila kaenda na 5 chantier yake ikafanya nini? Ikaenda. Hatujue politicien congolais nani aliye waloga wa ndugu. Benzenu, mwangalie mfano wa benzenu. Ukivuka tu pale Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, Tanzania, Magufuli alifanya miaka 5 ku pouvoir. Angalia benye alifanya autoroute anajenga. Nibambiaka tena hapa siku moja. Barabara yenye Congolais anaweza kujenga ku 1 million de dollars. Muinchi ya wengine ile ile barabara itajenga kwa 1 million, mkongomani atajenga ku 300,000 dollars. Atajenga ku 300,000, mais Congolais atajenga ku 1 million. Nani aliye waroga politicien congolais? Nazungumzia kuhusu ciment Kindu 40, 35 dollars, 50. Bukavu ciment ni $11. Ikipanda sana ndio shika ku $12. Kinshasa ciment ifika hata ku aitamke $10. Lubumbashi memema. Lakini ba politicien congolais banaamua kukamata franga batie matumbu yabo, population inateseka. Franga ya kujenga barabara, Tshilombo kwa maisha mu avion, panda ma avion, panda ma avion. Voyage tu moya Tshilombo, voyage moya ma 3 millions de dollars inaisha, ma 5 millions de dollars inaisha. Or 5 millions de dollars, nikifanya calcul, 1 kilomètre ya autoroute ni 1 million de dollars. Njoo huku kumabulaya na kuko mafasi ingine 1 kilomètre autoroute ni 800 000 dollars au 700 000 dollars. Ça dépend na matériel. Sawa kumabulaya kupata majiwe problème, kupata mchanga problème, mais kule Kongo mitoni na tiara tele make tu ile nani beni inaweza kwa kusema watu natia mgongo pale hivi kutiaka majiwe mule, majiwe ya bure hamtauza. Mais huko banaanza kuuza tangia majiwe, mchanga. Kongo pia wanaweza kutia tu nani hivi kuzolaka tu mchanga na kuchaka mule. Donc Congo autoroute 500 kama biko na volonté ya kujenga kwenye États-Unis banajenga kwa 1 million de dollars 1 kilomètre autoroute, yani Congo baweza kujenga hayo ku 500 000 dollars kama biko na volonté. Donc tuseme tukifanya macalcul, Tshilombo akimaliza faje mwa 3 millions de dollars maki kwa sababu vile 6 km autoroute na 6 km autoroute, tukisema usifanye autoroute, fanya sasa barabara tu ya barabara ya kawaida juu autoroute 1 km autoroute, autoroute hapa iko na 5 bande, ngambo ya pili ingine 5 bande. Donc ile 1 km tu tunasema ni 5 bande. Sasa ukikamata shimo bo usijenge, tujenga tu barabara ya kawaida. Donc kamata Hii barabara kujenga tu bande mbili huku na bande mbili huku, barabara inaenda vile, gari mbili inapishana huku na gari mbili inapishana huku. Unaona, tukifanya calcul ile, donc ile barabara moya deux bandes, ngi barabara deux bandes ikijengwa na franga mingi ni $200,000 au $300,000. Goudronné, goudron ya nguvu ile babeleji balacha kule kwetu, hapana ya bashinwa. Ile balikuwa jenga na Kabila, banajenga barabara leo, kesho inabomoka. Ile njo Michel Menge kapenda kwa kubazungumzia roho mbaya ba politicien. Bukavu Maniema, Bukavu Maniema ni ma 500 km, 500 km. Hiyo 500 km ya Bukavu Maniema, mkisema tu mjenge barabara ya deux bandes deux bandes, na ile ni barabara kubwa sana, make 4 bandes. Donc ku 500 km ya Maniema kule bakijenga nayo mingi, baweza kujenga nayo ma 100 millions de dollars, 100 millions de dollars. Na ile 100 millions de dollars, kwa sema 100 millions de dollars ni mutu tu moya Mukongo ana détourné 250 millions de dollars, iko na 250 millions peka na détourné. Lakini kwa intérêt populaire ya batu yote, kusema tu kusacrifier, kamata ile 100 millions tujenge barabara kutoka wapi, Kintani Bukavu mpaka wapi Kindu. Mimi napunguza tena, sikutia tena de bande de bande de bande de bande tena kwa dépense mingi. Bande tu moya hii ngambo, bande nyingine hii ngambo. Gari mbili inapishana tu hivi. Donc barabara tu moya hii ngambo hii ngambo. Ndio na calculer pale 500 km inaweza kula ma 100 millions de dollars. Na ukipatia tu ba Chinois, hapana ba Chinois. Na hata ba Chinois ukipatia tu rigueur na baambie bwana mfa suivi. Hii barabara tunataka kujenga. Donc ikwe barabara sa mwana barabara kule kwenu Hong Kong. Bataijenga mweyo franka na après 6 mois, une année, goudron itatoka Kindu inafika mpaka Bukavu. Mais roho mubaya ba politicien congolais abaweze kuitika hivyo. Nazungumzia kuhusu tena, tunaenda kunani ku Bukavu. Bukavu, kifika Bukavu kwa barabara inapitaka kule Mudaka. Mudaka inaenda Miti, Kabamba, Katana. Inaendelea mpaka wapi? Goma. Ile barabara pa iko kama ma 200 km tu ya. Ma 200 km au 180 sijui. Haina 300. Lakini kwa kutengeneza ile barabara pale, mu miezi 6 ile barabara inaweza kutengenezewa avec ma 5 millions de dollars au 10 millions hein. Ile barabara inaweza tokana pale goudronné na bilalo inatengenezewa na ile inakuwa nani ile nani province mbili inakuwa karibu karibu, maana tu bisi ulikamata bisi yako kutoka pale saa hii après 2 heures du temps huko Goma. Lakini kenye ile barabara itengenezwa yake pale ile turo mbaya ba politicien na mabato mingi iko pale mu niveau ya Goma ni mabato ya Barwandais, ni mabato mingi ya Barwandais, mabato na kwaka pale Goma. Unasikia tu bato ya nani ya bisi ya nani, bato ya nani, mabato mingi pene ya ba étranger ba Rwandais njeko pale mu niveau ya Goma Bukavu, na bado banakamata économie ya ile province. Abaweze kuitika ile mabarabara itengenezewe juu ya nini? Mabato itakosa soko. Wewe nge mubato kote na dunda gum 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 toka asubuhi mpaka 14 ndio mufike Goma. Na mulingia kama 7h au 8h asubuhi, 14 ndio mufike nini Goma. Unaona ile trajectoire yote kama saa 8 kama saa 6. Ora kama bisi iko tu pale, bisi Inatoka pale Bukavu Goma. Nakwambia 100 km kama ni 200 km, ikafaa mingi ni 2 heures au 3 heures du temps. Na namna tu vitesse moya ya kawaida tu 200 300 km inaweza maliza tu mwa 5 heures du temps au 4 heures du temps na munafika Goma Bukavu ene de aitambuke 200. Yaani pale kama kuko goudron na ba promettre kama ni 250, ni 3 heures du temps au 2 heures et demie. Fatiri tuko na roule pale hivi mu 60 banaingia Goma. Lakini roho mubaba politia baweze ile barabara ikitengenezewa mabato yabo itakosa soko. Bumaviaso pe bonafaka pe bumagence bwa maviaso pale Goma, Kindu, Bukavu. Bule pe ma avion bwa mingi pia ni bwa ba étranger. Na pale ba chef ya pale ba wakubwa wakubwa. Bakisema pia hivi mabarabara itengenezewe. Maavion itakosa soko bro maavion bwabo. Hilo tunatokana na roho mubaya, niko penda kuona combien de fois roho mubaya ba politicien congolais. Mwenye anajua kizuri kile ba politicien congolais baisha fanya mkongo. Haniletea hapa nimuoneshe. Lakini mimi najua kizuri kile banafanyaka tu siku ya kampanye balakela matriko na chumvi kubatanganya mubavote tena mwaka kesho. Hapana, hakuna kingine. Na Kinshasa system yako kama mtu anakufa politicien kwa njobe kwa batu ya kuzika, njobe kwa na makorbiari. Kama mtu anakufa mkongo, yani ujue kama atazikiwa na ba politicien. Oh ya mokolo kulikufa mtu, anakuya hapa na gari yake akubeba watu na kusambaza watu kwa hospitali. Kutosha maiti morgue njo kazi ingine ya ba politicien. Pourquoi mweze kuaméliorer kufanya loi gouvernement ikamate charge ya kutia batu mu morgue ya kuzika batu, lakini amutetika vile juu ya nini? Ile franga muku mnabuko banabapatia bazipartager, ome bapatie nyi franga mingi batu bako banabadiliaka. Tunatambuka kote ya kura Bukavu, unachaka maharagi kumoto 7h asubuhi mpaka magharibi, kureli katika 7h 9h kure katika 8h kure katika, maharagi nafanya nini? Inabakia pale kumoto. Unasubiri tena kwenye maharagi itaingilia kumoto 22h tena ndio kure na kuya busiku. Na kikia tena busiku 6h du matin nafanya nini? Inakatika. Na ukivuka tu pale kwa jirani Rwanda, kura yake ikatikake. Na yanto shadi kura pe munani mulake Kivu. Gaz iko pale, gaz méthane, gaz mwenye mudunia mzima ile gaz ngali ya kwanza. Iko pale mulake Kivu. Inaweza kuleta kura moya yenye kura itakosekanaka mnivo ya nani ya Sud Kivu yote. Itena paka kule Mashabunda. Lakini roho mubaya ba politicien. Angalia masaki ya madolari navukaka Rwanda pale. Inatoka pale province munani ya Maniema, munani mu province yetu pale. Inavukaka Rwanda franga mafranga na mafranga inavukaka Rwanda. Lakini kusema sasa mujenge kwanza na nyinyi barrage na matransfo. Transfo tu mwa transfo mwa haiwezi kutambuka. Hakuna transfo inaweza fika 1 million de dollars. Transfo ni ma 100,000, 50,000. Wewe mbrafo bwa muda kidogo bo ile ma transfo na kwambia iko sophistiqué masi kadogo tu hivi. Donc kura kitu ya kwanza ni transfo. Na kufanya recensement kujua nani mwenye iko na kura na nani mwenye na kura. Me Bukavu unakutana banatupa lukamba tu kule yulu kudaula. Kutupa lukamba kudaula. Jua hakuna recensement. Abayue cadastre aijue batu ngapi beba naishi Bukavu na batu ngapi biko na moto. Utaona batu kutupia facture ya moto na huko na mwezi mzima moto yafika kwa kunyumba. Ndio vitu ya Kongo hivi. Roho mubaya ba politicien. Tuko na lake Kivu pale iko na gaz méthane. Koma Bukavu kureta kosekana.
Rwanda banatosha kura pale pale mulake Kivu. Koma kura endake kwabo, kwenu kura naenda. Roho mubaba Kongole, motema mabe. Motema mabe ya Bakongole. Tunaenda mu capitale Kinshasa. Barrage Inga. Identité ya moto ko peko barrage Inga. Inaweza kualimenter Afrika mzima na kipasu ku Europe. Moto ko peko barrage Inga 1, Dinga, Dinga, Inga D. Inga D na Inga 1. Inaweza kualimenter Afrika yote mzima na kipasu ku Europe. Lakini mkongomani wewe mwenye kuko kura pale inatoka pale barrage Inga inatumika inatumikisha bashida Afrika banatumikisha. Kukoka kule kwa toka pale ku barrage Inga. Ba Japonais beko banatumikisha kule kwa bo Japon. Naweza mpaka hiyo bange balitumikisha kile kura. Ilikuwa kai ba Japonais ndio bajenga kile barrage. Kumi wakati banajenga wakati bajenga ile barrage wakati ya Mobutu baka installer pièce mwa mule ndani. Ile pièce tu baki télécommander kule kwabo inabapatia déjà kura kule. Wakati Mobutu alikia kuremarquer ile habari kama hapa watu wanaibaka kura Mungu munani muinchi, akabapatia amandi. Oh, bakafaa ma compensation pale tufe nini? Oh, munijenge ezine ya manani ya ma Mitsubishi. Mobutu na ile more motema mabe ya nani ya ba policier congolais. Ole kwa jengele ezine mu Congo, akaenda kuijengea Afrique du Sud. Ezine ya magari. Ole ba mujengele ezine ya magari mu Congo, akaenda kuijengele ezine ya magari wapi? Afrique du Sud. Roho mubaya ba policier congolais. Donc, ni watu kuonesha noir sur blanc, Kinshasa yenyewe Kinshasa. Kura kila siku inaendaka. Kuko mtu moya amletea facture ya moto na iko mwezi na iko juma mbili ana moto. Be amletea facture ya moto. Sijui ile banaletaka ma facture ya moto compte tenu na nini? Kana transfo kama na nani na hiyo nani baita nini tena hapa? Sio banataka ile moto na nini? Eh? Mtu mwenye iko na moto 2 jours, moto iko yake 3 jours, une semaine, unamletea facture ya moto juu ya nini? Njoo ile bandugu, nchi yetu ingali nchi ya kuombea tu. Na mtu mwanza kuarrêter vitu kwa watu wakata Kabila, oh Kabila. Beko wamita Rwanda wa DPS. Oh iko Rwanda, iko hivi. Leo de père de mère anaingia mu pouvoir. De père de mère anafuata bia zaidi bia Kabila kufanyaka. Bia kupana Est ya Congo. Tshilombo ndio anapana kule. Neko bafanyishe système ya pompier pyromane. Ye peke anakonga moto anakia kuzimisha. Oh, president iko na souci ya nchi, iko na hivi na hivi. Niko njoo niko hapa kubambia leo batoto ya Manyema Vision, batoto ya Bwato TV, maji pia maji. Kisangani. Problème ya kura pia Kisangani nako. Biko na shit Wagenya. Shite Wagenya iko pale pale Kisangani. Shite Wagenya iko pale. Shite Wagenya iko pale mulivua Kisangani, lakini banakosa maji, banakosa moto. Kindu Manyema, Fleuve Congo inapita hivi. Rive gauche, rive droite. Lakini Kindu tuko na shite mwa pale mkubwa wanaita njoo shite nani? Kabimba. Mwamba wa Kabimba. Yaani pale wakenda kutia tu mai pale tu brr, kutia ile chunga ya moto pale. Inaweza kualimenter Manyema, inaweza kualimenter Sud Kivu, inaweza kualimenter Nord Kivu. Moto yenye ko pale tu. Nguvu ya mai yenye ko pale. Nisikia Matata Ponyo alikuwa na projet ya kwenda kufanya barrage pale. Mungu amsaidie apite juu anaonekana mwenyewe kuna Anaweza kufanya quelque chose mu niveau ya Maniema. Ye na député national Barthélemy Nzoloko. Bale bawili bale bakishikamana baweza kufanya quelque chose mu Maniema. Juu kuona kenye Matata ishafanya na kuona benye honorable aishafanya na hana kitu, na akipatiliwa commandement, akikupatiliwa fasi ya décision sa ya ministère, Barthélemy Nzoloko mupatie confiance, anaweza kufanya quelque chose. Mtu sa vile Matata Ponyo akipatiliwa fasi ya kusema hivi ya décision sawa président wa république, Maniema itakuwa sawa vile Pretoria, itakuwa sawa vile Cape Town, au itakuwa sawa Bellevue ya hapa ya nani ya Bill Gates. Asante sana Bwato TV, niko hapa nibaoneshe combien de fois roho mubaya wa politicien congolais. Congo, politicien congolais anakia kuyua population congolaise wakati ya maélection. Hivi mutabaona banakuya. Munataka kuona batakuya sasa hivi. Michel Menge kona tuma nisha ba promettre tena. Bon, acha mtanita na kwa papa promesse na nyamaza. Nitakuwa Chilombo. Nitakuwa Chilombo papa promesse. Lakini vision Michel Menge kubaonesha cartographie yote ya Maniema hapa ku Bwato TV. Biume itateremka kule makamera kubaonesha mabarabara ya Maniema, bilalo ya Maniema, muone koma batu banasufrire kule. Lakini utasikia hapa, oh, mie ndo Shadary Mulanda, oh, mie njo nani Tambwe Mwamba, oh, mie njo huyu mwingine kama njo nani, huyu ndugu yetu akalima naye hapa maneno mingi mingi hapa. Kama tukanaka batu asema oh, hapa ata batu ba village bateka miteko. Anasababu kama ya kuteka miteko kama babake naye teka miteko. Na sababu jina yake hapo huyu mwingine politicien alikuwa ministre kama wanani wa nini hapo wakati ya Kabila. Asante sana Bwato TV. Hivi batateremka kwa kubadanganya danganya kule, oh hivi mtu chague, munakosa kuchagua batu benye munayua balifanya quelque chose. Ndio mubapatie confiance wakati ingine bapite malgré ma élection ya Tshilombo ya truqué davantage d'avance. Tshilombo ya truqué d'avance na kadima wake. Naza mushikia ma carte d'électeur iko nauziwa na franc. Carte d'électeur ukitaka tu natuma tu photo passeport na bana kutosha carte d'électeur mu Congo. Ndio tena na kuvote. Njoo habari ya Mkongo ile bandugu. Tshilombo ndio anataka tena kuharibisha. Tulikuwa tunawaziaka hivi. Yeye sasa atatosha ile juu Kabila tulilisha 18 tuko tunalia. Tukasema hivi Tshilombo kisha nakuya, yeye tunataka kufanya quelque chose. Baangalie basi Mukwege au Matata Ponyo au Moise Katumbi. Tuangalie kumwako wao wapite. Afait quelque chose. Bile batu tatu mimi niko sire. Biko na ile volonté ya kuonesha quelque chose. Julu Mukwege ukaangalia palmarès yake, parcours yake. Ni mtu wa kupatia confiance. Ukaangalia Katumbi wale faka kule kukatanga mpaka batumishi bakaanza kupata mshahara ya kawaida. Kawaida kumpatia confiance. Matata Ponyo nyo siseme sasa yeye ndio ya Mei. Batu bikatoka manani ma Uganda, Kenya. Bika na kusoma kwa masomo ya nani ya Matata Ponyo, Kindu. Asante sana Bwato TV en direct, Michel Menge en direct kwa kuonesha combien de fois mubaya motema mabe ya ba politicien congolais njo bali tuko mwai niveau tuko mwayo leo. Abana hata kuvota katuma usema vote lwa mula basi kuvote lwa kusema hivi ya kujenga barabara.
Maloba anavotaka tu mule, nikisha batampatia Tshilombo aendeleshe mandat yake, kisha batasema baba ongezee mshahara, ile ndio bavoteaka. Lakini kusema hivi kwanza juu ya population, hein? Kusema kwa juu ya population sociale ya population congolaise, ile hawezi kusikia lwenye napita. Na utasikia hata motion ya hivi mtu mwana pia pale asema hivi, mimi nataka kuleta motion juu ya population congolaise, bayo namna gani bataweza kunani kupata maji, moto, kura, barabara. Hakuna. Asante sana BWATO TV, Michel Meng, nibambiaka hata kila siku. Vraiment so bana mjua wako fondation. Ukishaona fondation haiko mzuri, huyo kama huyo haiko maso. Matata Ponyo, mwisho na fondation yake. Barthelemy Zoloko, mwisho na fondation yake. Tshilombo, mwisho na fondation yake. BWATO TV en direct. Mambo iko pita kule kumanyema yote, nitakia kubambia hapa situation iko mzuri kule. Banaleta ile problème yabo ya tribalisme ya nani ya UDPS. Maka UDPS ndio kwetu ikwetu parti moja yenyewe kwa dunia mzima. Mtu mwingine akitaka kuleta parti kule kumanyema isikue. Baanza kumpika majiwe na kuua watu. Na féliciter kwanza nani Mike Mukebayi, na tunashukuru kisha litoka kule kumanyema kwa tunataka tu kubaua. Député provincial Mike Mukebayi naweza msikia déclaration yake. Kisha betaka kumuua Salomo, balikuwa na Salomo pamoja. Asante sana BWATO TV en direct. Mumpatie BWATO TV confiance, mimi sitakuwa député. Mie kazi yangu ni kubaletea habari yenye mtaiua, habari ya ukweli hapa na kubaonesha Kongo kila kitu kishiko kinaendeka. Asante sana BWATO TV en direct, Michel Meng en direct.